Leo tulikuwa na kikao na wakuu wa shule za sekondari zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hizi shule zetu tunafanya tathmini kwa sababu ni vikao vya kila mwaka, tunafanya mara moja. Kwa hiyo tunavitumia vikao hivi kufanya tathmini ya mafunzo au tathmini ya yale ambayo tumejiwekea mikakati katika vikao vilivyopita, lakini pia tunajadili kwa pamoja changamoto zetu mbalimbali ambazo zinatukabili. Tunao mpango wa kuanzishia hizi shule zetu vituo vya VETA. Tumeshaanza na shule iliyoko Kigamboni na inafanya vitu vya ajabu. Hiyo elimu inayotolewa pale Kigamboni haiko hata kwenye shule zingine, hata kwenye VETA zingine. Wanatengeneza boti, unaweza ukaamini. Kwa hiyo katika shule zetu tunajiwekea kwamba ni lazima zichukue na mafunzo ya VETA. Kwa hiyo kuna mafunzo ya ujuzi tofauti na mafunzo mengine yanatolewa kwenye shule zingine za serikali. Sisi mwanafunzi akifika hapa atapata masomo ya kawaida ya elimu ya nadharia, lakini pia na elimu ya vitendo atapata kwenye shule zetu hizi. Sisi tunao mtaji wa nidhamu. Kwa hiyo wazazi wajue kabisa anapomleta mtoto wake kwenye shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania atapata elimu, lakini vile vile ajue kwamba atapata kijana ambaye ana nidhamu nzuri.
Sekondari. Pamoja na shule yetu kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, wanafunzi wameendelea kupungua taratibu, na kupungua kwa wanafunzi si hapa tu Kawawa Sekondari, hata shule zingine za private school wameshaanza kupata changamoto hii. Lakini kwa upande wa Kawawa Sekondari tumejipanga vizuri. Pamoja na kuwa na matokeo mazuri, pia tumedhamiria kuanzisha masomo ya sayansi kwa A level. Kama mlivyoona, laboratory ya kisasa zimeanza kujengwa ya fizikia, kemia na biolojia. Hii itatusaidia kuongeza idadi ya wanafunzi hapa shuleni. Licha ya hivyo, shule yetu ina mpango wa kuanzisha pre and primary school English medium. Kwa sasa hivi tumeshafikia hatua ya pili katika hatua za kusajili shule, na tunategemea shule hii kuanza mara moja mwaka huu. Shule hii itakuwa ni kitaru cha kupata wanafunzi kwa ajili ya kuanza form 1 hapa Kawawa Sekondari. Siku zote kuitangaza shule katika ubora wa elimu huwa tunaangalia matokeo. Sasa ni dhahiri nawaambia wananchi, hebu fuatilieni matokeo ya Kawawa Sekondari. Kimsingi tuna zaidi ya miaka 12 hatujawahi kupata division 4 na division 0. Na pia katika mkoa wa Iringa ni kati ya shule zinazofanya vizuri sana. Michezo. Shule hizi zimezidi kujiimarisha katika michezo. Zimeweza kutoa wanafunzi kushiriki mpaka ngazi ya UMISETA taifa, na pia zinashiriki katika michezo ya shule zinazomilikiwa na majeshi.
Tukitambua kabisa kwamba kwa kipindi hiki kuna mwamko mkubwa sana wa michezo, na hasa kwa kipindi hiki ambapo vijana wanatambua kwamba michezo ni ajira. Kawawa Secondary School tumejidhatiti kuhakikisha hilo linatokea, na hasa katika kuwekeza katika miundombinu kwa maana ya viwanja pamoja na vifaa. Kwa mfano, kwa swala la UMISETA mwaka huu tumefanikiwa kupeleka zaidi ya watoto 15 kwenye timu iliyowakilisha mkoa wa Iringa. Lakini pia hata mwaka jana tulifanikisha kupata watoto ambao pia walienda kushiriki mpaka FIESA. Kwa hiyo kwa mwaka huu Kawawa Secondary School imefanya vizuri kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu tulipoenda kushindana katika mashindano ya shule za jeshi pia ambayo yamemalizika wiki iliyopita pale Kizuka, Kawawa tumeweza kuwa mabingwa wa riadha. Tumechukua zawadi naamini zaidi ya medali 18. Lakini pia timu yetu ya netball imeweza kufanya vizuri kwa kushika nafasi ya 3 katika ujumla wao.
Pia kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania tuna mpango wa namna gani ambao tutafungua Sports Academy. Tutakuwa na uwezo wa kufundisha wanafunzi na kuwauza kwa kadri taratibu zilivyo za kimataifa kuhusiana na michezo ambao saizi zinatubana, tunashindwa kufanya hivyo. Na ndio maana tuna wachezaji wengi hapa nchini lakini hatupati malipo kutokana na wachezaji ambao wamefundisha Makongo. Hiyo ni matatizo ambayo yanatukumba.
Kitu kinachotofautisha, kwanza tuna bidhaa ambayo haipo kule.
Bidhaa ambayo iko kule ni ukakamavu ambao moja kwa moja inapelekea kwenye kuwa na swala zima la nidhamu ambalo huwezi kumlinganisha mtoto anayemaliza Jitegemee au Makongo au Kawawa au Ruhuwiko kwenye shule yote ya jeshi na mtoto labda anayemaliza hata shule za serikali za kawaida, itakuwa ni tofauti. Na mtoto anapojiunga na kidato cha kwanza ana mafunzo ya kwata ya mwezi mzima, hiyo anafanya baada ya masomo. Akishafanya hapo, anafanya pass out, ndio sasa anatambuliwa kama ni mwanafunzi, kitu ambacho kimesaidia kuimarisha nidhamu na vile vile kuwafanya watoto wawe wakakamavu na wawe na utayari wa kupokea masomo. Mimi ningewaambia tu kwamba shule za jeshi ni hazina kubwa